Uone bwana, TV kubwa kama hii hapa inakuja kunihoji kwa sababu ya Simba. Sasa kwa nini usithamini Simba? Lazima uisamini Simba. Kwa hiyo watu wanaosema vibaya na mimi napambana nao. Wanaosema vibaya viongozi, wanaosema vibaya mwekezaji, mimi nasimama upande wao, upande wa viongozi na mwekezaji. Kwa hiyo ndo nawasubiria hao ambao wanasema vibaya. Tutaenda nao mpaka mwisho. Kaja mmoja juzi juzi kamgusa Jayrutty, kazungumza maneno mabaya. Umeona bwana? Kasema maneno mabaya. Nikamwambia mimi kwa sababu mimi siku zote mimi ni polisi mahakamani. Nikamwambia nitakupeleka mahakamani. Ah, mchungaji basi nimenyamaza kwa sababu wananijua. Kwa hiyo najisubiria mtu atakayesema vibaya hizi jezi ni naye. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla yote juu ya yote, mwaka huu Jayrutty katuheshimisha. Katuheshimisha wana Simba, katuheshimisha, tukutegemea yote haya kufanyika. Jezi ya Adora unaivaa kweli? Unavaa sana sana kina Mamelodi. Unavaa kutokana na timu za Ulaya kweli Simba? Ah, acha kabisa. Sasa wewe kama mtu anatoa bilioni 20 ana kwa miaka mitatu. Wakati sisi tumekupata mkataba wa bilioni 35 miaka mitano. Kwa hiyo hapo wastani wa bilioni 6 kila mwaka, ina maana unasajili. Kwa hiyo kwanza niwapongeze watu waliotafuta mdhamini wakamleta kama hivyo. Na ukiwasikiliza wale wadhamini wanakuambiaje, waliangalia katika ile bara la Afrika wakagundua Simba ni timu kubwa. Wamefuatilia kuanzia mwaka juzi, mwaka jana. Kwa hiyo hawakuweka hela kwa bahati mbaya. Wameweka hela wakitegemea kwamba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo udhamini ule uliowekwa utaendana na jezi. Udhamini ule unaendana utaendana na ukubwa wa Simba. Hivi Simba, hivi nyinyi mnasikia nafasi ya tano. Nafasi ya tano si kazi nyepesi. Nafasi ya tano kwa ubora barani. Yaani timu tano Afrika imo. Imana tunakoelekea sasa hivi, tokea Simba iumbwe haijakuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hiyo timu yenu ya Dar es Salaam mnaipenda hiyo Young Africa ni ya 10 na kwenye top 10 yenyewe haimo. Na wameridhika. Na wanatamba na timu yao. Je, wenye tano bora. Alafu jua watu wa Simba mimi nashangaza. Timu yenu ni 5 bora imo. Lakini eti wa Simba wanakaa kinyonge. Wenye timu ya 20 eti wanatamba na wao wanaona eti wako sahihi. Hii kweli ni akili au ni nini? Alafu kuna washabiki wa Simba wanalazimishwa na ushabiki kama ule wa Yanga. Yaani Yanga akimtangaza mchezaji wanasema sana nyie lini na sisi lini? Sisi hatuko kama Yanga. Yanga ni Yanga, Simba ni Simba. Unajua mkimsikiliza mtu wa Simba akizungumza lazima hata kama una redio unasikiliza vizuri. Wanazungumza pointi. Watu wa Simba wote wasemaje? Hakuna mtu hey, pointi tupu. Na uzungumzaji wao ni kwa ajili ya kuisaidia timu yao. Sio mpaka hapo. Ndio maana hapo juzi walitokea watu pale wanasema oh, sijui watu si viongozi si hivi na hivi si hivi, nikamwambia tulieni, mambo mazuri yanakuja. Sasa ile si aibu sasa hivi. Sura zao naziweka wapi? Kuna mmoja sasa hivi anasifia jezi. Kuna mmoja sasa hivi anasifia viongozi. Nikamwambia bado hamjasifia. Umeona bwana? Bado hamjasifia, mtasifia zaidi hapa. Siku zote mimi watu nawafundisha, msipende kuwasema watu, hujui mambo ya kesho. Haya leo sasa hivi anakuja double impact. Kwa sababu hii ya Jayrutty imejichanganya na Betway. Vyote vimeunganika, bado muone naye yumo humo. Alafu huo ndio juzi unataka kusema mambo mabaya. Hawa wachezaji wakubwa wanakuja Simba. Sasa sura yako utaiweka wapi? Namuonea huruma mtu mmoja anaitwa Mkalaboko. Namuonea huruma mtu mmoja anajiita chuma cha Mjerumani. Namuonea huruma Hans, namuonea huruma. Maana wale ni watu ambao ni watu wa Yanga. Wametumwa na Yanga kuchafua taswira ya Simba. Kwa hiyo kwa ujumla tushukuru Betway, wametufanyia kitu kikubwa. Ninawashukuru sana kazi waliofanya. Pili, namshukuru Jayrutty kazi ambayo ameifanya. Tunamshukuru Mo, viongozi wote wa Simba tunawashukuru sana kwa kutuheshimisha wana Simba. Tunawashukuru sana. Na hili la shukurani limetoka toka moyoni kwamba kweli tunawashukuru kwa kazi ambayo wameifanya ndani ya Simba Sports Club, kuheshimisha Simba. Ndio maana tena again jana anasemaje, sisi kazi yetu ni kuitengenezea Simba brand. Sio neno unaelewa hilo? Yaani kuitengenezea brand kubwa international. Sisi viongozi sasa lazima tuwape shukurani. Sasa kuna watu wamekaa kwa mabaya. Sasa hivi unawasikia tena wakizungumza kimya, wamefungwa mdomo. Wale walikuwa wanaongea mpaka nani zinawatoka kwa mishipa. Sasa hivi wako kimya kimya, wasemi lolote. Kwa nini unajua wasemi lolote? Mambo yanayoshushwa sasa hivi. Alafu na mmoja alikuwa mmoja huyo alifikia hatua anamsema mpaka yani wale wasaidizi wa Mediali wale. Anawasema yule mmoja yule. Nikakutana naye siku hiyo nikamwambia hivi, unavyosema hivi msaidizi wa Mediali, ukimsema hivi unajisema hata wewe. Unajua Simba unavyosema vibaya sio kwamba eti Simba eti unavyosema vibaya eti kuna mtu unajua wewe mwenyewe unajaribia hata wewe mwenyewe.
Mchungaji, habari yako?
Ah, Mungu ni mwema sana.
Habari za hapa?
Ah, nimeshukuru tena, nimefurahi nimekuona tena. Sasa umepotea sana tokea siku ile, umekaa muda mrefu. Wewe unakuja siku moja moja bwana.
Tupo mchungaji.
Unapotea mno. Shida ni nini?
Hamna harakati, tupo mchungaji, tupo pamoja.
Harakati. Kasema bwana mimi sijakuona siku nyingi. Mpaka nimekupigia simu. Nisingekupigia simu ina maana leo usingekuja, si ndio?
Sawa mchungaji. Mchungaji, umeuona uzi kwanza? Uzi wa pre-season umeuona?
Ndugu yangu, da, kwanza zinachelea. Na mimi naona zile jezi kwa jinsi walivyotengeneza, kwa sababu zile si Ulaya. Zile Ulaya na wasituuzie chini ya 50,000.
50,000.
50,000. Thamani ya Simba ni kubwa. Kama thamani ya Simba ni kubwa na timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, lazima iendane na thamani ya vitu anavyovaa. Kwa hiyo nitashangaa sana kama atauza 30,000. Jezi ile inastahili iuzwe 50,000. Ukitaka kuvaa jezi tatu za Simba uwe na 150,000. Hey, ukishakubali ukubwa na mkubali kuingia mfukoni. Sio unataka ukubwa alafu ingia mfukoni eti mtu anakimbia. Jezi ile nilivyoiona jana kisheria inabidi iuzwe 50,000. Dola kama 19,000, dola 20,000. Dola 20, dola 20 ndio inatakiwa iuzwe. Kwa hiyo ukiwa na ukitaji tatu una dola 60. Safi kabisa, unanunua jezi zako na hiyo ndio kuisaidia timu, ndio maana kuipenda Simba Sports Club. Sasa inaonekana eti mtu anataka jezi ya 30,000, 20,000. Sasa itakuwa mambo. Ndio maana tunaitoka jezi zingine ukifanya hivi na inachanika. Ni lazima tupate jezi ambayo itaendana na sisi na hadhi, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ili ujue kwamba Simba ni timu kubwa. Ndio maana sasa hivi unakuta kwamba tunachukua tu hata kutoka Mamelodi. Ndio maana kwamba tayari mmetoka kule mlipokuwa mmetoka, kwa jezi ipo 50,000. Kwa mimi mpendekezo, jezi iuzwe 50,000. Kama Jayrutty ananisikia, jezi usiuze chini ya 50,000. 50,000. Ombi hilo, ni ombi nalitoa. Kuna watu najua hapo watapiga kelele, lakini ndio hali ndio halisi. Wewe unataka klabu iwe kubwa, klabu imekuwa kubwa. Kwa hiyo nayo inahitaji uingie mfukoni, jezi 50,000 mimi nitaona ndio itafaa.
Lakini miongoni mwa kitu ambacho walikuwa nakisubiri wana Simba ni kuona uzi, na sasa umetoka huu wa pre-season kwa ajili ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini wana Simba wenyewe sasa, mashabiki wanasema wamekuwa na mivutano mivutano mingi hapa katikati, wanasema kwamba kwa nini na hii isiwe madukani tuvae wote?
Ni muda tu, nahisi muda hujafika. Baada siku mbili kabla ya Simba Day nahisi ndio watatoa hizo jezi. Na hizi jezi kwa jinsi ambavyo nimeziona ni kwamba hazikustahili kuja kwetu kwa level yetu. Zimekuja kwa sababu aliyefanya hivi yeye kampuni inamlazimisha atengeneze jezi yenye standard kubwa kama ile. Sababu zile za Bayern Munich ukiziangalia, Man City ukiangalia ubora wao na ile hazina tofauti. Ni jezi ambazo za quality ya juu sana. Kwa hiyo wana Simba popote pale walipo tujipange, weka hela kidogo kidogo, siku ikifika wewe weka kwenye 50,000, usiweke chini ya 50,000. Ikifika ununue jezi yako, anza kuweka 5,000 5,000. Mimi mpaka sasa hivi nina hela ya jezi hizi mbili.
Mbili. Kwa hiyo 100,000 hiyo.
Kwa bado moja. Bado moja. Kwa mimi sasa hivi natafuta tafuta hiyo na jezi tatu, 150,000.
Kwa hiyo tusahau ile bei ya 42.
Na mtaani ukivaa ile unaona watu wanaanza wauni wanaweza wakakuvua uje. Mimi ndio sosi wangu ndio huo. So unakatisha mitaa kariakoo, mtu anamwambia njoo. Sogea, sogea. Wanakuvua, mtu anaenda kuuza. Kwa sababu ile ni thamani. Yule kijana jana alivyoivaa mimi mwenyewe nikatamani kusema da. Ingewezekana hata kesho ningezikuta dukani. Kwa hiyo Jayrutty bwana, hongera zikuendee. Na Jayrutty nitakuwa namuombea sasa hivi special. Kuna maombi special nitakuwa namuombea. Mimi mtu anayefanya vizuri lazima namuombea. Kama nilivyokuwa namuombea Mo, anaombea uongozi wa Simba. Mtu akifanya vizuri namuombea. Hata Ahmed Ally anajua. Akifanya vizuri lazima nimuombee. Ila kama utafanya vibaya maombi hutayapata. Mimi ukifanya vizuri utakuwa na mimi na baraka utazipata. Nitaendelea kukuombea.
Sasa mchungaji akifanya vibaya sinabidi umuombee ili afanye vizuri.
Usinijaje kwa sababu navaa kofia eh? Hao wengine wanafanya makusudi. Hao wengine wanafanya makusudi, wengine wanafanya makusudi. Ila kwa mwaka huu nilivyoona, kwa userious huu Simba tutatisha sana.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mpya wa Jayrutty.
Ya, na mimi nahisi zile jezi anaweza kupata hasara. Kama atauza chini ya 50,000 atapata hasara. Auze kuanzia 50,000 kwenda juu.
Simba kwa sasa ni level za vilabu vikubwa barani Ulaya. Kutokana na udhamini, unaweza kusema klabu imepata mwarobaini wa kujiendesha.
Sasa wewe kama mtu anatoa bilioni 20 ana kwa miaka mitatu. Wakati sisi tumekupata mkataba wa bilioni 35 miaka mitano. Kwa hiyo hapo wastani wa bilioni 6 kila mwaka, ina maana unasajili. Kwa hiyo kwanza niwapongeze watu waliotafuta mdhamini wakamleta kama hivyo. Na ukiwasikiza wale wadhamini wanakuambiaje, waliangalia katika ile bara la Afrika wakagundua Simba ni timu kubwa. Wamefuatilia kuanzia mwaka juzi, mwaka jana. Kwa hiyo hawakuweka hela kwa bahati mbaya. Wameweka hela wakitegemea kwamba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo udhamini ule uliowekwa utaendana na jezi. Udhamini ulioendana utaendana na ukubwa wa Simba. Hivi Simba, hivi nyinyi mnasikia nafasi ya tano. Nafasi ya tano si kazi nyepesi. Nafasi ya tano kwa ubora barani. Yaani timu tano Afrika imo. Imana tunakoelekea sasa hivi tokea Simba iumbwe haijakuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hiyo timu yenu ya Dar es Salaam mnaipenda hiyo Yanga Afrika ni ya 10 na kwenye top 10 yenyewe haimo. Na wameridhika.
Na wanatamba na timu yao. Je, wenye tano bora. Alafu jua watu wa Simba mimi nashangaza. Timu yenu ni tano bora imo, lakini eti wa Simba wanakaa kinyonge. Wenye timu ya 20 eti wanatamba na wao wanaona eti wako sahihi. Hii kweli ni akili au ni nini? Alafu kuna washabiki wa Simba wanalazimishwa na ushabiki kama ule wa Yanga. Yaani Yanga wakimtangaza mchezaji wanasema sana nyie lini na sisi lini? Sisi hatuko kama Yanga. Yanga ni Yanga, Simba ni Simba. Sasa kuna watu wanataka kulinganisha Simba na Yanga. Vitu viwili tofauti. Simba imeingia fainali juzi, Yanga aliingia mwaka juzi. Si umeelewa? Simba ni ya tano kwa ubora, Simba ndio anatoa jezi bora kwa sasa hivi Afrika. Sio Afrika. Simba anachukua wachezaji Mamelodi, Yanga anachukua wachezaji walioachwa na Simba. Uone kazi hiyo. Yaani wao wanaona kwamba tukichukua mchezaji pale ni bora kwa sababu Simba ni namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo ukimchukua mchezaji pale maana timu yako itakuwa vizuri. Kutufunga sisi sio issue. Sisi ni watani wa jadi, tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Uwe na timu nzuri, uwe na timu bora, unafanyaje? Unafungwa. Lakini standard za kimataifa, Yanga sio Yanga wako tumewacha mbali mno. Mno, mno. Tena sio watu wa kuongea nao. Sema tunaongea nao tu kwa sababu ni watani wa jadi, lakini kilevel ya international Yanga wametoa, tumewacha mbali mno. Yanga.
Lakini hii ni jezi ya pre-season tu. Vipi kuhusu jezi rasmi?
Jezi rasmi ni baada ya wiki mbili. Wanasema kabla wiki mbili kabla ya Simba Day ndo zitatoka. Sasa mimi nahisi ugomvi utakuwa mkubwa kugombania jezi. Sasa mimi ndio hiyo mimi sitaki kugombania jezi kwa sababu wanajua kuna watu watagombania jezi. Kwa sababu zile jezi kwa standard hata watu wa Yanga watavaa. Mimi sinakueleza watu wa Yanga wanapenda vitu vizuri. Wewe jezi ile kwani usivae? Unavaa kwa sababu Jayrutty iko hapo. Huko. Alafu ile imepigwa nembo moja. Yaani kama Ulaya. Ile jezi ile yake.
Mchungaji, wewe jezi umeziona wapi?
Si umeona kwa mchezaji yule jana?
Mchezaji nani?
Huyu mchezaji anaitwa Roshan kutoka South Africa. Skaitinga jana. Ndio ile ilivyo. Alafu na upe kidogo hapo. Kwa hiyo bwana mwaka huu sijui. Tumwachie Mungu.
Ushirika wa Betway na baadhi ya vilabu vikubwa duniani kama vile Chelsea, Arsenal, Atletico Madrid, ana vote anavizamini yeye hivyo. Nafikiri Simba kwenda kujifunza namna bora ya kujiendesha kama vilabu vinavyofanya hivyo.
Ndio hayo nilikuwa nazungumza hapa. Sasa wanaambia vitu anadhamini vile vilabu bora duniani. Na ukumbuke Adora katika zile jezi bora duniani imo. Yaani katika zile 5, yaani si Nike, sijui Adidas, sijui nani, naye yumo. Kwa Adora alipofikia kwa timu ambayo anadhamini mpaka ambao wanawavalisha Afrika pamoja na hawa Betway ambao wanavaa hiyo nembo kwa timu za Afrika, zote ni timu kubwa. Kwa hiyo wale wanachofuata wanafuata timu kubwa. Kwa hiyo Yanga kuiona. Yanga wameiona, lakini sasa utaenda kuchukua timu ya 10 na. Yaani Yanga sasa hivi katika zile level za international kwamba ni timu kubwa barani Afrika, haipigwi hesabu. Kwa sababu kama kwenye 10 bora haupo ni kwamba wewe haupo. Hesabu inapigwa kuanzia 1 mpaka 5 mpaka 10. Sasa Simba ni ya 5. Kwa hiyo wale sio wenzetu. Sisi Yanga sisi tumewacha mbali mbingu na ardhi. Kwa hiyo Betway wao wameamua kuwavalisha Simba wakijua kwamba wanaenda kuwavalisha timu ambayo imetoka kucheza fainali. Pili, ndio timu ambayo inaonekana ina uelekeo. Tatu, ndio timu ambayo inaonekana kwamba inachukua wachezaji kutoka Mamelodi, wachezaji wakubwa. Nne, ina wasemaji wenye akili timamu. Mimi sio nakueleza. Unajua mkimsikiliza mtu wa Simba akizungumza, lazima hata kama una redio unasikiliza vizuri. Wanazungumza pointi. Watu wa Simba wote wasemaji. Hakuna mtu hey, pointi tupu. Na uzungumzaji wao ni kwa ajili ya kuisaidia timu yao. Sio umeelewa mpaka hapo? Ndio maana hapo juzi walitokea watu pale wanasema oh, sijui watu si viongozi si hivi na hivi si hivi, nikamwambia tulieni, mambo mazuri yanakuja. Sasa ile si aibu sasa hivi. Sura zao naziweka wapi? Kuna mmoja sasa hivi anasifia jezi. Kuna mmoja sasa hivi anasifia viongozi. Nikamwambia bado hamjasifia. Umeona bwana? Bado hamjasifia, nitasifia zaidi hapa. Siku zote mimi watu nawafundisha, msipende kuwasema watu, hujui mambo ya kesho. Haya leo sasa hivi anakuja Double Impact. Kwa sababu hii ya Jayrutty imeichanganya na Betway. Vyote vimeunganika, bado muona naye yumo humo. Alafu huo ndio juzi unataka kusema mambo mabaya. Hawa wachezaji wakubwa wanakuja Simba. Sasa sura yako utaiweka wapi? Namuonea huruma mtu mmoja anaitwa Mkaraboko. Namuonea huruma mtu mmoja anajiita chuma cha Mjerumani. Namuonea huruma Hans, namuonea huruma. Maana wale ni watu ambao ni watu wa Yanga. Wametumwa na Yanga kuchafua taswira ya Simba. Kwanza kisheria kwa wale, kwa ukubwa wa Simba na mambo ambayo wanayafanya, wale watu tungekibidi tuwaombee. Mimi nilimtegemea mtu kama Mkaraboko, nikajua jamaa yule, kwa sababu Mkaraboko ni msomi huyu.
Nikajua na uelewa mkubwa, kumbe fedha bwana ni kitu kibaya sana. Anapindisha kabisa hivi, anapindisha hivi, anapindisha hivi. Chuma cha Mjerumani sasa hivi yeye muda wote ni kuisema Simba vibaya tu. Mimi mpaka namuonea huruma. Hans ende usiseme. Sasa juzi tukamtega Soa huyo. Anasema lakini Soa mzuri ila tabia. Bado watasema. Wale watu ndio wanaichafua taswira ya Simba. Hao watu watatu. Wanne Mchome. Mchome nitaka kumkamata mwezi ule ule uliopita. Nitaka kumweka ndani. Wakaja ndugu zake wakanibembeleza, viongozi wa Yanga baadhi yao wakanibembeleza, mchungaji acha, sisi ni watani wa jadi, sio nini na nini na nini. Nikaongea na viongozi wa Simba wakasema achana naye. Kweli nilikuwa namburuza mahakamani.
Kwa nini sasa?
Si ile tukio la kipindi kile ile kuvaa jezi ya Simba na logo ya Simba afu kusimama juu na kombe la Simba. Ndio ilikuwa namweka ndani lile. Na wanasheria washasema iko line, iko kwenye line, anachukua miezi 6. Sasa hivi ingekuwa anatumikia kifungo na angetoka mwezi wa 12 tungekuwa naye. Si bado miezi mingapi alikuwa anatoka. Lakini sasa cha ajabu amenibembeleza, nimeamua sasa namsubiria atakayesema vibaya jezi. Huyo ndo namsubiria kwa hamu. Kuna mtu mmoja anajua lazima atajiingia kwenye kingi. Huyu naenda naye moja kwa moja. Unajua kwa sababu gani? Mimi kama unavyosikia mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu atakayesemea mazuri Simba bila mwanachama wa Simba kusemea mazuri. Hao wa nje wote watasemea vibaya Simba. Ndio maana mimi nasimama na Simba mwanzo mwisho. Sababu ndio Simba ambaye kwanza mimi hivi unavyoniona, Simba imenipeleka Sauzi, nimepajua. Sio bwana, Simba nimekujua mpaka wewe. Uone bwana, TV kubwa kama hii hapa inakuja kunihoja kwa sababu ya Simba. Sasa kwa nini usisamini Simba? Lazima uisamini Simba. Kwa hiyo watu wanaosema vibaya na mimi napambana nao. Wanaosema vibaya viongozi, wanaosema vibaya mwekezaji, mimi nasimama upande wao, upande wa viongozi na mwekezaji. Kwa hiyo ndo nawasubiria hao ambao wanasema vibaya. Tutaenda nao mpaka mwisho. Kaja mmoja juzi juzi kamgusa Jayrutty, kazungumza maneno mabaya. Umeona bwana? Kasema maneno mabaya.
Mabaya.
Nikamwambia mimi kwa sababu mimi siku zote mimi ni polisi mahakamani. Nikamwambia nitakupeleka mahakamani. Ah, mchungaji basi nimenyamaza kwa sababu wanajua. Kwa hiyo najisubiria mtu atakayesema vibaya hizi jezi ni naye. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla yote juu ya yote, mwaka huu Jayrutty katuheshimisha. Katuheshimisha wana Simba, katuheshimisha, tukutegemea yote haya kufanyika. Jezi ya Adora unaivaa kweli? Unavaa sana sana kina Mamelodi. Unavaa kutokana na timu za Ulaya kweli Simba? Ah, acha kabisa. Kwa hiyo kwa ujumla tushukuru Betway wametufanyia kitu kikubwa. Ninawashukuru sana kazi waliofanya. Pili, namshukuru Jayrutty kazi ambayo ameifanya. Tunamshukuru Mo, viongozi wote wa Simba tunawashukuru sana kwa kutuheshimisha wana Simba. Tunawashukuru sana. Na hili la shukurani limetoka toka moyoni kwamba kweli tunawashukuru kwa kazi ambayo wameifanya ndani ya Simba Sports Club, kuheshimisha Simba. Ndio maana Trainer again jana anasemaje, sisi kazi yetu ni kuitengenezea Simba brand. Sio neno unaelewa hilo? Yaani kuitengenezea brand kubwa international. Sisi viongozi sasa lazima tuwape shukurani. Sasa kuna watu wamekaa kwa mabaya tu. Sasa hivi unawasikia tena wakizungumza kimya, wamefungwa mdomo. Wale walikuwa wanaongea mpaka nani zinawatoka kwa mishipa. Sasa hivi wako kimya kimya, wasemi lolote. Kwa nini unajua wasemi lolote? Mambo yanayoshushwa sasa hivi. Alafu kuna mmoja alikuwa mmoja huyo alifikia hatua anamsema mpaka yani wale wasaidizi wa Mediali wale. Anawasema yule mmoja yule. Nikakutana naye siku hiyo nikamwambia hivi, unavyosema hivi usaidizi wa Mediali, ukimsema hivi unajisema hata wewe. Unajua Simba unavyosema vibaya sio kwamba eti Simba eti unavyosema vibaya eti kuna mtu unajua wewe mwenyewe unajaribia hata wewe mwenyewe. Kwa Simba ikiharibika na wewe unaharibikiwa bwana. Kwa hiyo kwa ujumla Betway nawapa 5 zao, Jayrutty nawapa 5 zao, Mo nampa 5 zao, viongozi wote nawapa, na msemaji pia naye tumpe 5 zake. Yeah.
Ni hela umeiona, lakini ni hela iliyowekwa.
Ya kufa mtu, bila kufa mtu hela nyingi sana, hela nyingi sana. Kwa hiyo zikiunganishwa zile kwa mwaka, Simba lazima ifanye vizuri zaidi. Yeah.
Nahisi mikataba hii inaenda kusaidia kwa kiasi gani uendeshaji wa klabu
Mikataba hii itasaidia kukua kwa kuleta watu ambao wana quality kubwa hasa kwenye benchi la ufundi, wachezaji wakubwa kama tunavyoona wanakuja. Pili, hata vitu ambavyo vilikuwa vinashindikana ndani ya Simba vitakuwa vinawezekana kutokana na aina ya hela inayowekwa. Mfano mimi nikwambie, kuipeleka timu kambi, kuipeleka kama Tunisia, zile siku watakazokaa Misri, yeah, Misri, zile siku ambazo watakaa hotelini mpaka wanaondoka, ni hela ya kufa mtu.
Misri?
Angalia mchezaji mmoja mmoja aliyesajiliwa na kumlipa mshahara. Kwa hiyo wametuheshimisha sana. Yeah. Na sisi Wachezaji wengi sana hatujawahi kusikia wanatupeleka kasi kudai madai.
Na
Ni tofauti na wenzetu. Wenzetu kila siku unasikia wanapelekwa kasi, anapelekwa kasi, anapelekwa kasi. Hata huyu jamaa huyu Soa anawaambia ukienda ku wakala yake anamwambia ukijichanganya ukaenda Yanga tu itakuwa kama kina Magic, wanadai hela mpaka leo.
Kwa namna ambavyo tunaona thamani ya Simba inavyozidi kukua, je, tutarajie kuiona Simba ikiacha kuwa tegemezi?
Mpaka sasa hivi hali ilipofikia sasa hivi utegemezi hauwezi kuisha. Kwa sababu bado kuna mahitaji mengine lazima yaendelee kuwepo. Mfano kama unavyomuona Mo yule mwanachama wa Simba. Yule hatuwezi kumwacha hata siku hii. Tutaendelea kuwa naye mpaka mwisho kwa sababu ni mtu ambaye ametutoa mbali. Tumetoka naye mbali. Ni mtu ambaye tumeenda hatua kwa hatua. Na hao wote wanakuja, si tayari washatengenezewa njia. Njia washaona kwamba ni nzuri, ndio maana wanakuja. Washaona mtu katunzwa vizuri, utamani ndio unakuja, ndio wewe unaona anatamani. Unaona mara kesho watatamani wengine zaidi wenye hela nyingi zaidi. Lakini yote aliyeanzisha ni nani? Ni Mo. Tumpe pongezi zake kazi ambayo ameifanya ndani ya Simba. Tutachukua yani sisi kipaumbele kikubwa cha Simba Sports Club, unapoona usajili ukubwa na nini, ni Simba kwenye klabu bingwa angalau aishie nusu fainali. Hizo ndio target tumejiwekea. Angalau Simba aishie nusu fainali klabu bingwa. Wewe uone timu ndogo kama Yanga, kiongozi wao anasema angalau waende makundi.
Makundi.
Ndio ujue kuna tofauti hapo Yanga na Simba. Wao kiongozi wao tena Zare anasema sisi tunatamani Yanga ifike nini? Makundi. Simba yeye anatamani Simba iende finali, iende nusu finali. Kwa hiyo ni timu mbili tofauti. Ila sio kwa sababu ile utani wa jadi watakwambiana oh, mimi Simba mimi Yanga, ndio tunaona, lakini sisi tumewacha mbali sana Yanga. Tumewacha mbali kwa vitu vingi. Vingi tu vingi kama international, lakini sio Tanzania.
Tunamalizaje mchungaji?
Kwa ujumla kwanza nimeshukuru jinsi mlivyokuja. Umeona bwana, karibuni sana. Umeona bwana. Hiyo nimefurahi kuwaona tena na nimefurahi uwekezaji wa Simba. Hawa Betway kuwepo, nimefurahi sana.
Tuwei.
Haya, Jayrutty kazi anayoifanya ni kubwa. Tunashukuru viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana, tuwape hongera. Tusiwe watu wa roho mbaya kila siku, sisi ni wa ubaya ubaya. Sisi hivi tuwapongeze viongozi wa Simba kazi waliofanya. Mtu akifanya jambo lolote ambalo ni zuri tumpongeze. Kila sisi tumekaa kwa ubaya tu. Yaani baya ndo tunalibeba. Hey, hey, hey. Mazuri mbona tunayaacha? Mazuri nayo tuyaseme. Viongozi wa Simba wanastahili pongezi kubwa. Narudia tena. Viongozi wa Simba wanastahili pongezi kubwa. Jayrutty saluti na kupigia saluti. Haya, Betway na kupigia saluti. Mmefanya kazi kubwa sana ndani, mmekuja kipindi mwafaka na viongozi wa Simba wote nawapa saluti, wote wako vizuri. Mpaka Mohamed Mo, wote wako vizuri, bodi zote wako vizuri kutufanyia tukio kama hili. Sasa kama wewe unabaki na ubaya, baki na ubaya wako. Kwa sababu mtu anayebaki na ubaya ndio mwisho wa siku unashangaa amekufa. Kilichomuua kumbe kwa na vitu vimemkaba hapa, hana pa kusemea. Sisi bwana Simba mambo yetu si ni mazuri. Mimi siku zote ni uzuri tu, ubaya mimi kwangu mwiko. Kwa hiyo viongozi wa Simba Mungu awalinde, waishi muda mrefu na mabaya siwapate, Betway mabaya siwapate, pamoja na Jayrutty. Mungu amtunze, aishi muda mrefu zaidi.
Amina mchungaji.
Mungu mbariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu aibariki TV yetu hii ambayo naongea nayo mida hii.
Shukrani sana mchungaji.
Sasa.